Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma amefurahishwa na upinzani wa jadi kwenye mashindano ya Baraza la Michezo la Majeshi Tanzania, yaani BAMATA mwaka 2024 kati ya kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa na kanda ya Ngome, na kuwataka vyombo vingine kuiga upinzani huo kwa manufaa ya michezo hapa nchini.
Kimsingi, lengo kuu la mashindano haya ambaye ni kujenga mahusiano na mashirikiano, lakini kulinda afya zetu na kujiweka tayari kimwili na kiakili kwa ajili ya kulinda nchi yetu limefikiwa. Wote ni mashahidi, kale ka upinzani kalikokuwepo pale kati ya JKT na Ngome kamenitengenezea siku kweli kweli leo. Hongereni sana. Naamini majeshi mengine pia yangeweza kuchagua, kila mtu akachagua mpinzani wake wa jadi wa kudili naye kwenye mashindano yanayofuata. Kwa hivyo basi, ningependa kuchukua fursa hii kushauri mambo yafuatayo. Mosi, juhudi za kuendeleza michezo katika makambi na sehemu zetu za kazi zizidi kuimarishwa na kuendelezwa. Pili, muendelee kushirikiana nasi Wizara yenye dhamana ya michezo na mashirikisho ya vyama vya michezo nchini kuweka taratibu ambazo zitawezesha majeshi yetu kuendelea kutoa wawakilishi wengi wanaoliwakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Hili tumeshajadili sana na afande CDF na kwa kina, na hivi karibuni tutaanza rasmi mazungumzo rasmi ya jinsi ya kuliendea jambo hili.
Pamoja na kuunga mkono sera ya taifa, michezo inatusaidia kujenga afya ya mwili na akili, kwa kuwa tunaamini kwamba afya njema ni hitaji namba moja kwa mwanajeshi yoyote yule. Zaidi ya hapo, michezo huamsha na kuimarisha hali ya ushindani katika hisia za mwanajeshi, hivyo kumfanya aweze kupambana na changamoto ambazo anazokabiliana nazo katika utekelezaji wa majukumu yake.
Naye kaimu mwenyekiti kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa, Luteni Kanali Ramadhani Mangapi amewapongeza kanda ya Ngome kwa kunyakua ubingwa wa jumla na kuahidi watarejea na nguvu mpya mwakani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, michezo hii ya BAMATA imemalizika leo hii salama salimini, na timu yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa ikitwaa nafasi ya pili ya ushindi wa jumla. Kwa kweli mashindano haya yalikuwa ni mazuri, tumeweza kushindana, tumeweza kufahamiana, tumeweza kujenga ushirikiano baina ya majeshi ya timu shiriki zote. Kwa kweli tunaahidi mshindi amepatikana, lakini mwisho wa mashindano haya ndio mwanzo wa mashindano mengine. Kwa mashindano mengine yanayokuja, tunategemea timu yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa zitafanya vizuri zaidi na kuibuka kuwa wabingwa. Kwa hili lililotokea kwa sasa hivi, kama tunavyosema, panapokuwa na ushindani lazima apatikane mshindani, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Sisi tumechukua nafasi ya pili nyuma ya timu ya Ngome.
Naitwa Meja Mgaya, natokea kanda ya Ngome, ni katibu wa kanda ya Ngome. Leo ninayo furaha kubwa sana kupata ushindi kwa jumla katika mashindano haya ya BAMATA 2024 hapa mkoani Morogoro. Ushindi huu ni kwa wana kanda yote ya Ngome, kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali JJ Mkunda.
Kwa majina naitwa Private Jessica Julius Gisaise, ni mchezaji wa netball na basketball kwa upande wa JKT. Na furaha kuhitimisha mashindano haya ya majeshi siku hii ya leo. Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuibuka mchezaji bora katika mchezo wa netball na basketball.
Kwa majina naitwa Lilian Isaac Mshee, ni mshiriki katika mashindano haya ya BAMATA na nimeweza kuibuka kuwa mshindi wa kwanza katika mashindano ya CDF pamoja na BAMATA, pia nimeweza kuwa mshindi.
Kwa upande wa uhamiaji nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Assistant Inspector Abdul Omar kutoka kanda ya uhamiaji. Kwa kweli tunashukuru Mungu, mashindano yameisha salama, na kwa kweli mashindano mwaka huu yalifana sana, na kanda ya uhamiaji kwa kweli tumejitahidi. Kwa kila michezo tulioshiriki tumeonyesha juhudi na tumejifunza vitu vingi. Tunatarajia kwamba mashindano yajayo tutafanya vizuri zaidi.
Mashindano ya majeshi mwaka huu yalianza tarehe 6 Septemba mkoani Morogoro Na yamefungwa leo tarehe 15 Septemba 2024. Private Channel Samuel Ndunguru, JKT Media.